Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024 kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikiufungua mwaka na kikombe kwa kuweza kutwaa ngao ya jamii kwa kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na Simba wanakwenda kuanza harakati yao ya kwenda kulipambania kombe la ligi kuu ya NBC, kombe ambalo wamelipoteza kwa takribani misimu miwili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba msimu huu wameweza kuapa na kusema kwamba wanataka kurudisha heshima yao ambayo wameweza kuipoteza kwa mtani wao ambaye ni Yanga Sports Club. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu ambao Simba wanakwenda kucheza, yani mchezo wa tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, mchezo ambao utachezwa majira saa 10 jioni katika uwanja wa Manungu uliopo Turiani mkoani Morogoro, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Basi bonyeza like hapo eneo la kulike video hii kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi. Alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu, wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? E bwana, tunaamini kama wewe ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba utaweza kutuambia wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani. Shuka eneo la comment hapo, alafu tuambie katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Kuelekea katika mchezo huu ambaye Mtibwa ndiye mwenyeji, basi ifahamike tunaona head to head klabu ya soka ya Simba sambamba na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar zimekutana mara 18 katika mashindano tofauti tofauti ikiwamo mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika mara hizi 18 klabu ya soka ya Simba imeshinda mara 12, Mtibwa Sugar ameshinda mara moja, huku sare ikiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaona Simba ndiye anaonekana kutawala zaidi anapokutana na Mtibwa Sugar. Na mara ya mwisho Simba kukutana na Mtibwa Sugar ni mchezo uliochezwa tarehe 11 ya mwezi wa 3 2023, mchezo wa mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, na Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Manungu uliopo hapo Turiani mkoani Morogoro. Na magoli yote matatu ya Simba yalifungwa na Jean Othos Baleke, ambapo aliweza kufunga hat-trick kwa kupachika mabao matatu. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na Mtibwa Sugar ikiwa ni msimu mpya, mambo mapya, wachezaji wapya, jezi mpya, na kila timu imejipanga vizuri kuweza kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika msimu huu. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Mtibwa Sugar, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumuita Robertinho, kocha ambaye anapenda kulicheza samba lokete, mpira ule wa Kibrazili, basi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa upande wa mfumo ni 4-2-3-1. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Ali Salim Totoro. Namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, huku namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma, huku namba 5 ni Che Malone Fondoh. Na viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kusimama Sadio Kanouté, huku namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Na viungo watatu wa juu, namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis. Namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Clatous Chota Chama, 11 ni Sadio Ntibazonkiza, na namba 9 katika mchezo huu atakwenda kuanza Jean Othos Baleke. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar. E bwana, kwa kikosi hiki shuka eneo la comment katika mchezo huu. Je, Simba atafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Drop eneo la comment kwa dondoshe maoni. Asante, bye bye.